Lakini kingine ambacho Yanga lazima tujifunze, kwa kweli Watanzania wanaoupenda mpira, tukiacha hisia zetu na mapenzi yetu, nadhani sote tunapaswa kuungana na kuunganisha mikono yetu na kuishangilia Simba kwa mpira walioucheza leo. Mimi nimekaa kwenye timu, nimezunguka kutazama michezo, ninajua mpira. Leo Simba ameliheshimisha taifa kwa 100%.
Naam, tunaungana na Mheshimiwa Jerry Muro tuweze kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekifanya pale kwa Mkapa. Mheshimiwa Jerry Muro, habari ya muda huu?
Salama tu Israel Mwenda.
Habari ya mihangaiko na hapa na pale.
Mungu anatusaidia. Arusha ni baridi.
Ndio.
Naam.
Kuna taarifa ya Simba ambayo tunataka tuzungumze. Umepokeaje Simba kuvuka kile kikwazo ambacho mara nyingi kilikuwa kinawashinda mpaka akawa anaitwa mwaka robo?
Cha kwanza ni ushindi wa taifa, ni ushindi wa Tanzania, kwa sababu ndiyo timu pekee ambayo ilikuwa ikipeperusha bendera ya nchi, na kushinda kwa Simba ni kushinda kwa taifa, kwa sababu imepeperusha vyema bendera ya nchi. Na tuwe wawazi tu, Simba amecheza mchezo mzuri tangu dakika ya kwanza.
Ndio.
Game plan ilikuwa nzuri, approach ya mwalimu kwenye mchezo ilikuwa nzuri, utulivu wa wachezaji, lakini charging yao ilikuwa nzuri sana, na wanastahili kwa aina ya mpira walioucheza, na haswa kwenye mechi hii ambayo nimeiona mechi yote. Mimi nachoweza kusema, Tanzania sasa ina timu sahihi na haswa za kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Tumeshuhudia Yanga akicheza vizuri, tumeshuhudia Simba akicheza vizuri, na leo amecheza vizuri sana. Kwa kweli Watanzania wanaoupenda mpira, tukiacha hisia zetu na mapenzi yetu, nadhani sote tunapaswa kuungana na kuunganisha mikono yetu na kuishangilia Simba kwa mpira walioucheza leo. Mimi nimekaa kwenye timu, nimezunguka kutazama michezo, ninajua mpira. Leo Simba ameliheshimisha taifa kwa 100% na wanastahili maua yao kabisa. Tumeshuhudia upigaji wa penalti wa kiwango kikubwa sana. Kila mchezaji aliyepiga penalti amepiga penalti kwa ufundi mkubwa sana, na hili linatupa sisi nguvu kubwa sana ya kwamba katika siku zinazokwenda timu zetu zitakuwa zimekamilika na kuimarika kila idara. Waarabu leo walijua wakiingia kwenye penalti watafanya vizuri, hawakuijua Simba kwenye penalti ikoje, na leo wamedhihirisha kwenye ulimwengu wa michezo kwamba Simba ni wazuri ndani ya uwanja, ni wazuri kwenye penalti, na leo pia wamekuwa wazuri nje ya uwanja.
Jerry Muro, kwa jinsi ambavyo umezungumza kiutanzania zaidi tofauti na wengine ambao wangezungumza unazi, kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki tena, lakini umeisifia Simba ambao ni wapinzani wako wa jadi. Hebu pengine ungetoa hata somo hata kwa watu wengine kwa kile ambacho kimefanyika.
Kwa aina ya mpira huu uliochezwa leo, yoyote ambaye ataiponda Simba leo, huyo anatafuta laana.
Ndio. Ndio.
Kwa aina ya mpira aliyoucheza Simba leo, yoyote atakayeiponda Simba, huyo anatafuta laana.
Watu hawajasikia vizuri. Ndio.
Wenzetu wamecheza vizuri sana. Brother, tuache ushabiki maandazi.
Ndio.
Tunajua ndio watatusumanga, watatusemea maneno ya kila aina, watatupa karaa, lakini pamoja na karaa zote hawa majamaa wamecheza mpira.
Kwa unaweza ukasema kwamba lile tamanio la Simba kwenda kubeba ndoo linaonekana dhahiri kutokana na uwezo wao ambao wameonyesha siku ya leo katika dimba la Mkapa.
Kwa aina ya timu zilizobaki, na kama, naomba Watanzania waelewe neno kama,
Ndio.
kwa Kiingereza tunasema if, kama Simba ataendelea kucheza mpira huu, sioni timu itakayoisumbua Simba kwenye nusu fainali na fainali. Kama atacheza mpira kama huu na kama wachezaji watakuwa na mwamko na support na benchi la ufundi likitengeneza chemistry nzuri, akicheza kama alivyocheza leo, kwa mara ya kwanza Tanzania tunaweza tukaandika historia. Sisi tulifika fainali tukalikosa kombe, lakini hawa ninaowaona wanaweza wakafika fainali na wakalichukua kombe. Sio tu kulichukua kombe, wakalichukua kombe kwa kishindo, kama wataendelea na tempo hii ya mchezo waliouonyesha leo. That was the best tempo ambayo mimi sijawahi kuiona kwa Simba kwenye mechi zake karibu mechi 5 6. Kwa hiyo akicheza hivi tuna uhakika ndio inakuja.
Unazungumza hayo, lakini Simba wanaenda kukutana pia na Zamalek katika kundi lao. Wapo Simba ambao kwa maana Zamalek uhisi kama pengine kikwazo bingwa mtetezi huyu kwenye kombe hili Zamalek anaweza kawastopisha Simba.
Zamalek ndo anaingia kucheza sasa hivi, na sisi wapenda mchezo, wapenda mpira, ndio game ya pili tunaiangalia, ndio mpira umeanza sasa hivi, ni dakika kama 5 zimekwisha sasa.
Ndio. Ndio.
Zamalek anacheza. Nataka nikuhakikishie kwa mpira huu wa Simba, Zamalek hawezi kuweka mguu. Tuache mapenzi yetu kwa vilabu vyetu, tumtazame Simba ambaye ndiye amechomoza kusonga mbele. Na nadhani ni wakati sasa kwa Watanzania, hebu tuungane, tuwape support wenzetu, tuwanenee yaliyo mema. Tunaamini kombe likija kwenye football diplomacy, ndani yake kuna football economy. Simba anapochukua hili kombe anapata zawadi ya fedha, lakini sio zawadi ya fedha tu. Kwa mara ya kwanza taifa letu la Tanzania litatajwa kama taifa kinara kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, na sio kutajwa kama taifa kinara kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye kombe la shirikisho, lakini pia itaongeza chachu ya uwekezaji kwenye mpira wetu wa miguu, na hususan tunapoelekea kwenye michuano ya CHAN na tunapoelekea kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika.
Simba wa...
Nchi kama nchi, lakini kama vilabu, na sisi tutaheshimika.
Ndio.
Leo Mpanzu naweza nikasema ni Mayele anayeingia kwenye ingizo lingine kwenye mpira wa Tanzania. Na niwahakikishie, mimi wa nabii nasemaga watu wanapuuza, lakini yanatokea. Kwa Simba hii wakicheza hivi, tunawakika tutapata burudani nzuri sana.
Lakini yote katika yote, kabla ya mchezo kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kama Simba alikuwa na mlima mkubwa sana. Hii hamasa ya kupata goli tatu ilikwama, lakini kwenye penalty wamefanikiwa. Ile hamasa ya Simba kwako kama shabiki wa Yanga, umejifunza kitu gani, Jerry Muro?
Cha kwanza tulichojifunza, tumejifunza sio kwa Simba tu. Usiku wa jana umeshuhudia hata wewe mwenyewe Arsenal akimburuza Real Madrid goli 3-0. Dunia nzima ilihamaki. Ulikuwa ni mshangao ambao haujawahi kuonekana.
Hakuna mtu aliyeamini.
Hakuna mtu aliyeamini. Kwa hiyo ni sawasawa na wale ambao walikuwa wanaona Simba wana mzigo mrefu. Wakitaka kuona Simba wana mlima mrefu, wakamtafute Arteta kule London aliko, wamuulize, bwana, imekuwaje? Alichokifanya Arsenal ndicho alichokifanya Simba leo.
Ndio.
Kwa hiyo hao wanaodhani Simba walikuwa na mlima mrefu wa kupanda, wakawatafute Arsenal waulize waliupandaje mlima wao.
Unafikiri Yanga wana kitu cha kujifunza kwa Simba kwa hii, hapa alicho kwa kile kitu ambacho amekifanya?
Tunacho cha kujifunza. Tutakuwa sio waungwana, Kusema kwa mpira uliochezwa na Simba, Yanga hatuna cha kujifunza. Tunacho cha kujifunza, na haswa maandalizi ya kuelekea michuano ya kimataifa. Lakini aina ya uchezaji ndani ya field, kwenye pitch ile. Lakini kingine ambacho Yanga lazima tujifunze ni support. Leo tumeshuhudia pamoja na changamoto za mvua, tumeshuhudia mamia kwa maelfu ya mashabiki wa Simba wakijaa jukwaani na kuianikiza timu yao. Hiki Yanga lazima tujifunze.
Ilionyesha Simba walihitaji sapoti ya kila Mtanzania, manake mpaka Mwamposa kaguswa, mpaka watu ambao wengi hawakutarajia. Unafikiri kile kitu Simba ambacho wamekianzisha, hasa kualika watu ambao ni watumishi wa Mungu kwenye masuala ya mpira wa miguu, inaongeza chachu?
Huko tusiende. Tusiingize mambo ya dini kwenye mpira. Hayo siyataki hata kuyaongelea.
Ndio.
Achana kwenye dini. Mimi nataka nikwambie tu kwa aina ya Simba hii na game plan waliokuja nayo na maandalizi ya mchezo na support ya mashabiki walionayo, Yanga tuna cha kujifunza. Achana na hao viongozi wa dini hao.
Ndio.
Hao wala tusiwaongelee. Sisi tuongelee tu mpira wetu kama ulivyo.
Lakini tumeona pia mchango wa viongozi mbalimbali wa zamani wa klabu ya Simba, nao walikuwepo kwenye kuhamasisha na kuzungumza kuelekea katika mchezo huo.
Naamini kwa hiki kilichotokea leo viongozi wa Yanga watajifunza. Wasipojifunza hapa, sidhani kama watakuwa wanataka kuutendea haki mpira wa miguu. Nataka nikuhakikishie, katika maisha yetu tunajifunza vitu vizuri kwa mwenzetu aliyeonyesha kufanikiwa.
Ndio.
Hamasa waliotengeneza Simba, nimekwambia mashabiki wao, viongozi wa zamani, wadhamini wa zamani, wanazi wa Simba, leo tumeshuhudia wote wakiwa wameshikamana. Hili kwetu Yanga ni fundisho. Sisi tuna kasumba moja kwamba nikienda mimi nitaonekana najipendekeza, na wale waliokuwepo viongozi wakiwaita watasema watatuona kama hatuwezi. Kwa hiyo
Kama mnavimbiana hivi.
tumetengeneza kaukuta hako. Na ndio maana mimi watu wananiuliza kila siku, mbona unaongea michezo? Mbona unaiongelea Yanga? Sasa ndio kitu ninachoweza. Mungu kanipa mdomo, na mdomo naweza kuongea, hiki ndicho ninachoweza. Nifanyeje kingine tena? Kucheza mpira siwezi. Kuzunguka huko siwezi kwa sababu sio kiongozi, lakini kwenye kuongea tunaongea ili pia kuanikiza timu yetu na sisi ifanye vizuri. Na ndio maana narudia kusema kwamba walichokifanya Simba leo na sisi Yanga tuna cha kujifunza, na lazima tujifunze kutoka kwenye the best practices walizozifanya wenzetu.
Ndio.
Wamejaribu na dunia nzima imeona wamefanikiwa. Hili halina ubishi, halina ubishi kabisa. Wamejaribu, wamefanikiwa. Sisi tujifunze kwao katika hili lililotokea. Na namaliza kwa kusema kama wataendelea kama hivi walivyocheza leo, nina uhakika wataifungua Tanzania kwenye medani ya michezo, mchezo wa mpira wa miguu kwenye medani za kimataifa. Hilo nina uhakika nalo, na tuwape maua yao tu, wamefanya vizuri.
Mheshimiwa Jerry Muro, nikushukuru sana. Umeongea vitu ambavyo watu wengi hawakutegemea kama Jerry Muro angezungumza. Umenyosha mpaka mbingu zimefunguka.
Brother, mimi ni mpenda mpira, ni muamini wa mpira.
Yote katika yote ni kushukuru sana, maana umezungumza kiasi cha kwamba kila mmoja anasema Jerry Muro ameongea vitu vya kitaifa, na kwa sababu ashakuwa kiongozi, huyu ni mzalendo kabisa.
Mimi nakushukuru sana bwana.
Asante sana kiongozi. Naam, nilikuwa nazungumza na Jerry Muro hapa, na kama ambavyo umeweza kusikia, mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli mawili lakini ambayo ilikuwa hayatoshi kuwavusha moja kwa moja, iliwalazimu mpaka waende kwenye mikwaju ya penalti, na mwisho wa siku Simba kuvuka kuelekea kwenye hatua nyingine kwa maana ya nusu fainali. Kina Mwakarobo sasa amefutwa rasmi. Unaweza ukasema Mwakarobo sasa amefutwa rasmi, au Mwakarobo sasa hivi ameshazikwa hata kuja kusikika tena, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda hatua nyingine. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana Kwa wewe ambao umechagua Like Media, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.